Sikujua. Usiniogope mimi hata kidogo.
Kwani wewe ni nani?
Usijali, mimi ni rafiki mzuri kwako.
Kwani wewe umetokea wapi? Mbona ghafla?
Sikujua. Usijali, nataka nikushauri kitu. Unatakiwa ukubali kurudi kwa Kinyota.
Hapana dada mzuri, siwezi kurudi kwa Kinyota kwa sababu nilipokuwa nakaa pale shangazi alikuwa ananitesa sana. Siwezi kurudi pale.
Sikujua. Hata hapo unapokaa muda wowote watakufanyia kitu kibaya kwa sababu hawakupendi.
Hapana dada mzuri, we ni muongo. Mamangu hawezi kunifanyia kitu kama hicho. Mamangu ananipenda balaa mpaka akanipeleka shule. Hawezi kunifanyia kitu kama hicho. We ni muongo. Kwa heri.
Sikujua. Bado hujanijua mimi ni nani. Nipo kwa ajili ya kusaidia wewe.
Wewe tena.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Vipi, mbona ghafla ghafla?
Kwani mjomba Nguvu hajakupa taarifa zangu?
Hajaniambia kitu chochote.
Basi sawa, akijaharibika kitu. Maana mimi niliongea na mjomba nije niishi hapa siku kadhaa kwa sababu mume wangu amesafiri. Mambo yangu akikaa sawa, nitaweza kuondoka kwangu.
Umegombana mumeo?
Wala hata tujagombana.
Sawa, haina shida. Karibu.
Asante.
Uujaji wa Chuchu ghafla ghafla hivi. Kuna hali kweli hapa? Hapa hakuna heri hapa. Sasa hii mechi tutairuka wote. Ye kipa, mi beki.
Eh, vipi mdogo wangu?
Safi. Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Ah, ujue kuna muda nilikuja hapa nyumbani kukutembelea lakini sikukukuta. Unaweza kunieleza uliko wapi?
Nilitoka tu kidogo na marafiki zangu.
Ina maana ukitoka kuwatembelea marafiki zako ukirudi nyumbani ndo unarudi ukiwa katika hali ya kukonfusika.
Kaka, siko sawa, naomba niache. Nikiwa sawa tutazungumza. Naomba niache.
Azilongo, unajua hii ni mara ya pili narudi hapa nyumbani. Nilipokuja awali sikukukuta. Yaani imenibidi tena nirudi kwa mara nyingine, nikajua umepata tatizo. Kumbe umeenda kwa marafiki zako alafu narudi kichwa kinakuuma. Ndio maana mimi nasisitiza kila mara, kaa nyumbani utulie. Sitaki uwe na mapepe mdogo wangu.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Baridi basi mimi naingia hivi kuforce. Kwa hiyo kama kutakuwa na shida yoyote nivutie mkonga.
Yaani angejua kinachonisumbua wala asingenizungumzisha. Sijui niende kwake nikaongea, atanielewa kweli?
Karibu kaka.
Asante. Mimi hapa sio mkaaji dada. Kilichonileta ni kile kile ambacho kilileta siku ile.
Jambo lipi hilo?
Lile jambo tulilozungumza pale mkiwa mmekaa na mumeo. Nimekuja kama kuna uwezekano mnipatie yule mtoto niondoke naye.
We kaka, mbona king'ang'anizi sana? Wasinisha kwamba hapa mtoto hatoki, sikujua hatoki hapa. Eh? Wewe mbona unajua kujishikilia? Nilishakwambia hapa kwangu sikujua hatoki. Jaribu kwanza kunielewa jamani.
Shangazi nawe una nini wewe lakini? Mtu kaja akasema nataka mchukue Sikujua, si umwachie amchukue, kwani wako unamng'ang'ania?
We mpumbavu kweli wewe. Wewe mbona roho mbaya sana wewe? Yaani we na mjomba wako mna roho kubwa kubwa tupu. Na ndio maana kwenu hamnenepi. Wewe mbona huwezi kujishikilia kwenye enko zako? Mimi naongea na wewe, wewe kero na kutokea wapi? Wewe. We haya. Haya, narudi na wewe tena wewe kaka wewe. Afu hujui kujishikilia eh? Nilishaongea hapo mtoto atoki, sawa? Yaani jua kujikamatia.
Sawa. Sijaja hapa kwa ajili ya kutengeneza kelele. Mimi nimeleta ombi tu. Kwa vile umekataa ina shida.
Sawa, wasalimie mwendako. Alafu Chuchu wewe, mbona unakuwa mnafiki mnafiki sana wewe? Wewe hapa kwangu pata kushinda. Wewe ni goli itakushinda hii. Mimi kwangu unafiki sitaki. Wewe sikujua nakukelani mpaka unang'ang'ania aondoke. Eh? Wewe kaba kwenye ngo yako, usishikilie ngo yangu mimi utalondoka. Ngo yangu usishikilie, sitaki. Jichekesha hivyo kama kaba lokosa kazi. Sitaki.
Wewe tena. Nilikwambia nini kuhusu kuja nyumbani kwangu?
Masoya, nimeshindwa kabisa kuvumilia. Yaani akili yangu yote inakuwaza wewe na kukufikiria kwa jinsi ulivyoniacha.
Samira, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mzima na najielewa, sio mtoto mdogo. Najua unachokihitaji, lakini unachokihitaji wewe Samira, huo ni uhasama. Huo ni uhasama. Alafu mimi sitaki kuishi maisha ya visasi, sitaki kuishi maisha ya kutafutana, sitaki kuishi maisha yote ya uhasama. Naomba uondoke Samira. Sitaki matatizo. Naomba uondoke.
Masoya, mimi hapa siondoki mpaka tutakapokubaliana kwa hichi nitakachoenda kukwambia.
Tukubaliane kitu gani?
Masoya, mimi nahitaji kuwa zaidi ya marafiki. Namaanisha Masoya, unajua toka nilivyokuona nimetokea sana kukupenda. Nimevutiwa na wewe, nakupenda Masoya.
Samira, naomba uende.
Masoya, mimi nakupenda, nimejaribu tu kuongea hisia za moyo wangu na vile ninavyojisikia. Nakupenda Masoya.
Sawa, naomba uende, nitakupigia simu.
Masoya, nakuhitaji sana.
Samira, kwani wewe ni chizi au uelewi au? Nimekwambia nenda, nitakupigia simu. Usichokielewa wewe nini hapa?
Nisikilize vizuri Beach Boy. Nimezipata vizuri habari zako. Umerudi tena pale kwa sister kwenda kung'ang'ania kumchukua yule mtoto. Na hatua ya mwisho mimi na tulivyokutana nilikuelekeza vipengele. Kama unataka kumuona yule mtoto, njoo Homeboy, umwangalie kisha vuta ndala. Sasa hizo tabia za kufika pale Homeboy unataka kung'ang'ania umchukue, mimi hizo tabia nilishakukataza. Sitaki kabisa yule mtoto achukuliwe pale kwa sister. Na kama utaendelea na hiyo tabia, tutakuja kuzinguana zaidi ya pale tulivyokuwa tumepishana kauli. Wewe mkeo hamtaki yule mtoto, wewe bado unaendelea kulazimisha kumchukua yule mtoto. Unataka kikamtokee nini? Nisikilize, kama unataka umchukue yule mtoto, fanya utaratibu wa kutafuta mwanamke mwingine, uoe mwanamke mwingine, njoo pale kwa sister, tuzungumze kiutu uzima, tukukabidhi mtoto ondoke naye. Tofauti na hivyo, Beach Boy, wewe itakuwa ngumu sana kumpata yule mtoto.
Hebu nisikilize ndugu yangu Bobo, mimi sijataka kulumbana mimi na wewe hapa, umeelewa? Kilichonileta mimi pale ni jambo tu la kuja kuzungumza na dadako. Baada ya hapo mimi niruhusiwe kuchukua yule mtoto. Kumbuka mimi ndiye wa kwanza kumwokota yule mtoto na kumsaidia. Kwa hata ninavyorudi kwa ajili ya kumwomba nimchukue tena, mimi ndiye muhusika ambaye naelewa nimetengeneza vipi mazingira tofauti na mnavyofikiria kwamba mke wangu sijui ampendi atamtesa. Hapana, mimi najua nimeweka mazingira kiasi gani kwa ajili ya kumlea yule mtoto. Mimi nilikuwa na ombi moja, naombeni mnisapoti kunikabidhi yule mtoto niishi naye.
Wewe Beach Boy unachukulia baridi. Wewe yule mtoto ndio uliyemuokota awali. Sasa hivi huyo mtoto kapata walezi wapya. Hebu mwache basi apumue Beach Boy. Kwa nini sasa unamng'ang'ania? Au nyota yako ya kupata maisha ipo kwa yule mtoto? Hebu piga chini huo mpango, achana nao kabisa. Kama nilivyokuambia awali, acha kwenda kutua polisi, achana na huyo mtoto. Fanya mipango yako mingine Beach Boy. Achana kabisa na hizo habari za huyo mtoto, kwa sababu sasa hivi mtoto ana maisha mazuri, anakanyaga shule vizuri, anavuta vizuri tiki kwa mwalimu, kwa mtoto ana amani. Hebu naomba basi umpumzishe, achana naye Beach Boy. Na kwa nini kila tukikutana lazima tumzungumzie mtoto? Hatuna mada zingine za kujadili kama masela tukikutana? Sipendi mimi ujue.
Sawa, haina shida, mimi nitajua nini cha kufanya.
Zingatia, ukimtaka yule mtoto uwe single au upate mwanamke mwingine, sisi tunaweza tukanyosha mikono tukakuachia yule mtoto ukaishi naye. Tofauti na hivyo, hilo swala halitakuja kuwezekana. Kisha Fatuma mwembamba mweupe unasumbua kila siku.
E bwana, leo nina bonge la ofa kutoka Mtumishi Furniture. Hapa tupo kwa ajili ya kukuhabarisha ofa tulizonazo katika ofisi yetu. Mtumishi Furniture tunatoa ofa ya bidhaa zetu tulizonazo hapa. Tuna makabati, tuna meza, tuna sofa, tuna vitu vingi kwa kweli. Tunapatikana Chamazi. Vile vile tunaweza tukakupa maelekezo zaidi ni jinsi gani unaweza kufika hapa kwa ajili ya kujipatia huduma.
Tunapatikana Chamazi Magengeni, ukiwa unatoka mjini kama unaelekea Mbande, maeneo ya hospitali Chamazi hapa, duka linaitwa kwa Mtumishi Furniture. Bidhaa zetu tunazouza ni kabati, makabati ya nguo aina zote, dressing table, kitchen, showcase, kila kitu kinapatikana hapa, hadi vifaa vya ofisini vyote vinapatikana hapa. Delivery pia ipo. Namba ya simu ni 0694 99 94 86. Karibuni sana, nawapenda sana.
Mtumishi Furniture wapo kwa ajili yako, usibaki nyuma. Fika hapa, jipatie bidhaa kwa ajili ya kupendezesha nyumba yako. Tunakukaribisha sana.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza ntawaona lini? Umekuwa mbali nami,